Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mbunge wa Simanjiro mkoani Manyara Christopher Olesendeka amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan haihusiki na jaribio la kuondoa maisha yake baada ya gari lake kushambuliwa kwa risasi. Olesendeka amesema hayo katika mji mdogo wa Olkasumeti kwa mara ya kwanza baada ya kutokea kwa tukio hilo. Bunduki mbili za kijeshi ambazo tumeokota maganda 15 ya risasi za bunduki za kijeshi na risasi nne zimeingia katika gari langu, mbili usoni, moja ubavuni. Kunusurika huko ni kwa neema ya Mungu, amesema hivyo Olesendeka. Serikali ya awamu ya sita haijahusika. CCM oye! Hivi ngoja niwaambieni, hivi mimi ningepigwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, mimi ni kichaa kwa kuja kusema CCM oye? Yaani mimi nipigwa na serikali ya CCM, wanataka kuondoa uhai wangu, niwaache watoto wangu wadogo, halafu mimi ni kichaa na muogopa nani nije niseme CCM oye? Ni kwa sababu nina uhakika kwamba Rais Samia na uongozi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi hawana mchango katika jaribio la kuondoa maisha yangu. Wangehusika ningemtaja kwa jina mmoja, hata Samia ningemtaja, hata rais ambaye ni amiri jeshi mkuu ningemtaja kwa jina hadharani. Hiki ndicho alichokizungumza mbunge Olesendeka, mbunge wa Simanjiro mkoani Manyara, kuhusu shambulio ambalo limetokea siku za hivi karibuni baada ya kushambuliwa na watu wasiojulikana. Hapo awali akielezea tukio hilo, Olesendeka alisema akiwa njiani kuelekea jimboni kwake kuna gari ambayo ilikuwa ikimfuata kwa nyuma, lakini baada ya muda wakaona waipe nafasi gari hiyo iweze kupita, lakini baada ya kuipisha gari hiyo ndipo walipofika upande wa kushoto wakaanza kupiga risasi, lakini baadaye wakaenda upande wa mbele na kuanza kupiga risasi, ndipo mbunge huyo alipoamua kuchukua hatua na kutoa risasi yake na kuanza kupiga risasi juu, ndipo watu hao walipoamua kukimbia. Na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Lucas Mwakatundu akizungumza baada ya kutokea kwa tukio hilo alisema ya kwamba wanaanza uchunguzi mara moja kuweza kuwabaini waliohusika na tukio hilo. Lakini leo Olesendeka anasema kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi haijahusika na kuacha maswali mengi mno kwamba nani anahusika na tukio hilo. Lakini kwa upande wa kaimu kamanda amesema kwamba Olesendeka na dereva wake walikuwa wapo salama, lakini bado wanaendelea kuchunguza kuhusu wahusika wa tukio hilo. Baada ya Olesendeka kuzungumza hayo, Godbless Lema amehoji swali gumu mno kupitia ukurasa wake wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter. Kama unakumbuka siku ya juzi ambapo taarifa ya kwamba gari la Olesendeka limeshambuliwa, Godbless Lema aliandika kwa uchungu na kutaka serikali kupitia jeshi la polisi wafanye uchunguzi mara moja, lakini pia wafanye uchunguzi na waliohusika na shambulio la makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu mwaka 2017. Lakini leo amekuja na swali gumu mno baada ya Olesendeka kuzungumza hayo ya kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi haijahusika. Godbless Lema kupitia ukurasa wake wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter ameandika, ukitafakari kwa kina unaweza kuigeuza hii sentensi. Sentensi yenyewe imeandikwa hapa kwamba serikali ya Samia haihusiki na kushambuliwa kwangu. Hivyo Godbless Lema anasema unaweza ukaigeuza hii sentensi na ukaitafakari kwa umakini.
Lakini pia Godbless Lema hajaishia hapo, ameposti taarifa posti nyingine tena na kuandika kuwa mwanaume mzee pasuka, unazunguka utafikiri unatafuta mchumba bana, mbona kodi zinasomeka kirahisi? Uliposema serikali ya Mheshimiwa Samia haihusiki na uvamizi wako, ulikuwa unataka kutuma signal gani? Hiki ndicho alichokiandika Godbless Lema kwamba aliposema serikali ya Rais Samia haihusiki alikuwa anataka kutuma signal gani, kwamba nani kahusika, ina maana na wajua waliohusika. Kwenye komenti watu wengi wametoa maoni. Huyu wa kwanza anasema Godbless Lema, kama wahusika wanaendelea na uchunguzi, haya maneno mnayoyasema humu ni ya nini? Kwa nini tusitoe heshima kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tukavumilia mpaka uchunguzi ukamilike? Hii ishu msiingize siasa, mtaharibu. Lakini pia huyu mwingine anasema Godbless Lema, fangasi unaficha nini? Kufukuzwa Chama cha Mapinduzi, acha ujinga, jali uhai wako. Na wewe unapinga Wamasai kuondolewa Ngorongoro, hiyo ndio sababu kubwa wewe kupigwa risasi. Acha kufa na tai shingoni mzee. Lakini mwingine anasema Godbless Lema anataka kumsafisha rais wake kwanza, kumbe anajua vita ni dhidi ya ardhi, ila anayepora ardhi ya wafugaji ni wahuni fulani, anawajua yeye, ni bora atoe ushirikiano polisi, kazi iishe. Hizi ni baadhi ya komenti kwenye posti hii ya Godbless Lema akihoji kwamba Olesendeka alikuwa anatoa signal gani kusema ya kwamba serikali ya Rais Samia haihusiki katika shambulio lake. Una nafasi ya kutochea maoni yako kwa hiki ambacho amekisema Olesendeka, lakini pia swali ambalo amehoji Godbless Lema. Na ni kusikwa taarifa mbalimbali, endelea kukaa karibu nasi zaidi. Hii ni Uhuru Media Online.